Nataka niseme hivi.
You are just from the floor right now.
Kwa hii bunge la mwananchi Jacaranda,
You have addressed the wrong person.
hapa kulikuwa na wenye walikuwa wanasema Orengo sasa ndo ako sawa, wakaanza kusifu vile Orengo yeye ana vile Orengo anapigana na Raila. Nikawaambia hapa hivi, hakuna vile Raila na Orengo wanaweza kosana. Leo hii sasa mumebadilika tena. Wacha niwaambie, Orengo na Raila wametoka mbali, na Orengo umeona amesimama na Raila hata kwa mambo kukuwa lawyer. Na hivi ukiona Orengo amefuata mkondo wa Raila, kuna wengine pia wanaenda kufuata na wanaenda kufuata, kwa sababu hauwezi enda against Raila na uniambie utatoboa kwa siasa. Hiyo ni ngumu. Na hata mimi nasema hata wabunge kutoka Nyanza huko, hauwezi enda against Raila. Na hiyo ni kitu ambayo mimi nataka niwaambie, na bado itakuja kutendeka. Kama Orengo ndio huyu amefuata footsteps za Raila, ameenda mpaka State House mahali Raila yuko, wewe ni nani ambaye unapinga? Kwa hivyo siasa saa hii imebadilika, ndio kwa maana Mluya akasema vindu vichenjanga, na saa hii vindu vichenjanga, vitu zinabadilika. Na mimi wacha niwaambie watu ambaye wako wanafuata, sijui wanafuata kina Rigathi Gachagua, wanaenda kubaki kwa barabara, hakuna mahali wanaenda, maana Rigathi Gachagua ana future. Ukiangalia Rigathi Gachagua kisiasa hayuko, yeye ni mdomo tu, anapayuka payuka kama mwanamke kwa klabu, hajielewi, hajifahamu, hajui anaenda njia gani. Na mimi nataka niseme hivi, Rigathi Gachagua yeye hivi majuzi tumeona Rigathi Gachagua yeye alipiga wasanii, akakuja akaambia ule msanii anaitwa Meja watu wa unfollow. Tena tumeona tena huyu msanii mwingine na wasanii wengine tena Rigathi Gachagua. Sasa hii tumeona mpaka wabunge. Sasa Rigathi Gachagua yeye ni yule ambaye amekosa kujielewa, anatafuta ile kuungwa cha nguvu, anatumia kifua. Na Rigathi Gachagua, acha nikwambie, siasa si kutumia kifua, si kutumia kifua. Njia yenye unakuja nayo hauwezi succeed, hauwezi succeed, hauwezi succeed kisiasa. Siasa lazima usiende kutumia kifua. Unataka tu watu wa mlima wakuunge mkono. Bado sasa hii tunajua kingpin wa mlima bado ni Uhuru Muigai Kenyatta, na hata ukifanya nini.
Kabisa kabisa.
Na mimi wacha niwaambie, unaona Maina Njenga, msipochunga yeye anakuja kuovertake Rigathi Gachagua, na ni obvious anakuja kuovertake, anakuja kuovertake.
Ay, ay. Bishop! Makofi ya Bishop!
Wanasema ukiona konokono anaenda polepole usimchekelee, huwa anaenda na anamaliza nini safari.
Kabisa.
Kwa hivyo unaweza dharau Maina Njenga na Maina Njenga kwa hapo hivyo. Sasa ukiangalia Rigathi Gachagua unaweza mlinganisha hata na Ndindi Nyoro? Hauwezi. Eh? Hiyo ni kama usiku na mchana. Huyu ni mtu ambaye anapiga tu mdomo. Rigathi Gachagua yeye arudishe pesa yenye aliibia Kenya. Rigathi Gachagua ameua watu wangapi? Mola ameiba mpaka chakula ya IDP. Tunasema hivi, kama Rigathi Gachagua yeye anajiona yeye ni ndume, anaweza toa Ruto na anajiona kabisa. Hii pesa ambaye anamwaga kwa watu huku nje. Rigathi Gachagua, mimi nasema kama wewe ni ndume na unaona wewe uko tayari kusaidia watu wa mlima, enda utoe Waititu ambaye anaozea ndani, enda umtoe Kamiti.
Kabisa.
Maana unasema wewe unataka kuwa sauti ya watu wa mlima, anzia na Waititu, tukuamini.
Kabisa. Arudishe mbuzi ya shosho yangu.
Rudisha mpaka mbuzi za Uhuru Kenyatta na ile mafi ulienda kukunya kwa kiwanja ya Mama Ngina, urudishe. Tunakuambia hivi, hatutakubali. Unaona? Rudisha, maana alilaaniwa. Aende aekelewe mkono na Mama Ngina, maana alilaaniwa. Alilaaniwa, aende aekelewe mkono, aombe msamaha. Nikimalizia hivi nataka niseme hivi. Bwana, acha niwaambie. Unaona huyu mama anaitwa Passaris. Huyu hayuko. Hayuko huyu mama. Hayuko, ni kudanganya watu. Wewe umeshamsikia wapi? Huyu mama ukienda tu kazi yake, hata mimi hata nilisahau mtu kama Mama Passaris hafanyi kazi. Passaris hakuna kitu anasaidia watu. Wamama si walikuja wakademonstrate hapa hivi. Kuna wakati wamama walidemonstrate kwa sababu ya huyu Passaris alisaidia wapi?
Kabisa. Girlfriend ya ODM.
Passaris aende. Hatumtaki. Hatuna haja na yeye. Hatutakuja kuimba hapa mtu mwenye asaidii. Passaris hausaidii. Hausaidii. Hakuna kazi unafanya. Wewe ni slay queen tu. Wewe ni slay queen, hakuna kazi unafanya. Hatukutaki. Hatukutaki. You are a rejected vessel. You are a rejected vessel. Yani hauna chochote. Hakuna kitu unatusaidia. Mimi siwezi kuja kusimama hapa nisifu Passaris na hata mimi sijai muona. Nakumbuka mambo
Asante sana.